Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu mambo matano yanayofanya upako wako au mafuta uliopakwa na Mungu ubaki milele au ubaki kwa muda mrefu au usipotee kabisa. Moto wa Mungu au upako wa Mungu, tusipojua mahesabu tutajikuta ni rahisi sana kupotea. Kuna waumini wengi, kuna watumishi wengi walianza vizuri, wana Mungu, wanamuona Mungu, lakini kadri siku zinavyokwenda wanazidi kuchoka, kupoteana, kukata tamaa, badala ya kusonga mbele wanazidi kurudi nyuma. Sasa swali la kujiuliza na swali ambalo linakuwa linaleta hofu na mashaka ni kwa nini tunazidi kushuka, kuporomoka, kukosa mwelekeo na kushindwa, na wakati sisi tuliumbika kupanda, sio kushuka. Tuliumbika kuzidishwa, sio kupungua. Tuliumbika kuwa vichwa na sio mkia. Tuliumbika kuwa juu na sio chini. Sasa nataka nikuelekeze haya mambo matano uje uwe nayo makini. Lakini kabla ya kuyaangalia hayo, tuelewe haya mambo. Siku zote upako au moto wa Roho Mtakatifu huwa unaleta nuru, unaleta joto, unasafisha maisha yetu. Moto unahitaji mafuta ili uzidi kuwaka. Mafuta gani? Mafuta ya maombi, mafuta ya kusoma neno la Mungu, mafuta ya kuishi maisha matakatifu, maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine, maisha ya kutoa maisha yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini lazima tujue moto siku zote unasambaa. Kadri unavyozidi kufanya kazi ya Mungu ndivyo unavyozidi kuenea na ukuu wa Mungu kuonekana. Na kwenye maisha yako cha kupambana zaidi ni kuhakikisha Yesu anafahamika zaidi, anatangazwa zaidi kuliko kujiinua wewe na kuonekana wewe ndo kila kitu. Lakini pia lazima tujue moto unaweza kufa usipokuwa na makini, sababu kuna tabia, lakini pia kuna watu wanatumwa na shetani ili wakuharibie, ili wapambane na wewe, ili wakuletee hofu. Lakini pia moto, tabia, kwenye tabia kuna tabia ukizileta kwenye maisha zitakudrop. Inawezekana unaanza kutoka na wanawake wanaume, unaanza kuishi maisha ya starehe, pombe, kuacha kuomba, kuacha kusali, kuishi maisha ya chuki, kupenda mashindano, chuki, wivu. Hayo yote ni tabia ambazo zitazidi kukutengeneza uishi maisha ambayo hayatokupa matokeo. Sasa lazima pia tujue kuna wakati moto unaleta moshi. Moto unapoleta moshi, ina maana hapo jua ni hali isiyofaa inaanza kutokea kwenye maisha yako. Lakini pia watu wengi sana wataanza kukupinga. Ndio maana Abel alimpinga Kaini. Watu wengi kwenye maisha yako, unapoanza safari ya mafanikio, jua kuna watu wengi wanakuwa wanahitaji wakupinge ili ufe. Ina maana utoke kwenye moto uanze kuleta majivu. Hii ina maana gani? Yusufu, wao watu wake hawakutaka, lakini Mungu kwa sababu alimpenda zaidi, moto wake ukazidi kuwaka mpaka anakuja kuchukuliwa na Mungu. Na wewe nataka leo nikwambie, leo nataka nikufundishe ni namna gani au ni mambo gani uyafanye leo, baraka za Mungu, ukuu wa Mungu, upako wa Mungu, neema ya Mungu ibaki upande wako na kamwe isiondoke upande wako. Kama unavyokumbuka kwenye kitabu cha Hesabu cha Kutoka, Mungu mwenyewe na utukufu wake ukawa unaonekana kwenye mlima Sayuni, mlima Sinai, akiwa na Musa, na utukufu wake ukawa mbele ya uso wa Musa. Kwa hichi kinazidi kutukumbuka kwamba kinatukumbusha pia neema ya Mungu iko mahali kote. Sasa cha kwanza ni kitu gani ufanye ili moto uzidi kuwaka kwenye maisha yako? Cha kwanza, jikite zaidi kujua upendo wa Yesu kwako baada ya wewe unavyompenda Yesu. Nataka nikwambie, wewe na Yesu aliyeanza kukufahamu na kukujua na kukupenda ni Yesu, wala sio wewe. Kwa namna yote unavyotaka kuwa juu ya upendo wa Yesu kwako, na maana unajichelewesha. Petro alishindwa, akawa mdhaifu na akamkana Yesu kwa sababu yeye aliamini uwezo wake unaweza kumpenda Yesu. Lakini kumbuka, hapa duniani huwa tuna majaribu mengi. Unachotakiwa ni kujifunza kuamini kwamba upendo wa Mungu Upande wa Yesu una nguvu kuliko upendo wako kwake, kwa sababu wewe ni rahisi sana kukata tamaa, wewe ni rahisi sana kuchoka, wewe ni rahisi sana kuwa kama Petro ukamkana Yesu mara tatu. Kwa hiyo basi upendo wa Yesu ukiwa juu yako atakusamehe tu. Ndio maana Petro alipojua amefanya hivyo akaomba rehema na akasamehewa. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba sisi ni kweli tunampenda Yesu, lakini yeye anatupenda zaidi, na inabidi turuhusu upendo wake, turuhusu mafundisho yake, turuhusu njia zake zichukue nafasi namba moja kwenye maisha yetu. Akili yake iteke akili yetu, hapo ndipo tutaweza kuishi maisha ya furaha. Kusoma Mathayo 26:33 na 34 inasema, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Hii inakufundisha nini? Usije ukajiamini ukawa na ujasiri kwamba wewe utaishi na Yesu milele. Hapana, unachotakiwa ni kuomba neema yake na msaada wa Roho Mtakatifu ili uzidi kukuokoa na kukukomboa. Sababu hapa duniani huwa tuna vikwazo vingi, tuna majaribu mengi, tuna mateso mengi. Ndio maana Yesu Kristo, amini Mungu, shetani alipomjaribu Ayubu kwa maelekezo ya Mungu, ndio maana baadaye akaanza kusema, akaanza kulaani siku yake, akaanza kuwa kama anageuka, mke wake kabisa ndo akageuka. Kwa hiyo hichi kinakufundisha nini? Kinakufundisha kwamba usije ukawa jasiri zaidi kwa Yesu kuliko yeye alivyo jasiri kwako. Unachotakiwa ni kuomba neema yake na mkono wake, kwamba inapotokea ukataka kama kujikwaa, basi rehema yake ikusaidie kukukomboa na kukurejesha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 19 anasema hivi kwamba yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Kwa hiyo lazima uamini, anza kumpa yeye utukufu Yesu. Cha pili, fufua maisha yako ya sala. Fufua maisha yako ya sala ili moto wako wa Injili, moto wako na upako wako kwenye kumpinga shetani, moto wako kwenye kuishi maisha ya kufanikiwa kimungu, lazima ufufue maisha ya sala. Watu wengi hapa duniani hatusali, hatuna nguvu. Watu wengi hapa duniani tunachoka kirahisi kwenye maombi. Watu wengi hapa duniani tumeweka nguvu zetu kwenye mambo ya kidunia. Lakini nataka nikuulize, dunia utaiacha, utaenda wapi? Kumbuka yale matendo unayoyafanya yatakuhukumu. Kwa nini usichukue hatua leo ukabadilika? Kwa nini usichukue hatua leo ukamkiri Kristo ukamfata? Tofauti na hapo ni hatari sana kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26:40 anakuambia hivi kwamba akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hii inakufundisha nini? Inakufundisha unapolala, unaposinzia, unakaribisha magonjwa. Walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Na wewe unapolala ukajisahau, hauombi, ni rahisi sana kuingia kwenye majaribu, ni rahisi sana kushindwa, ni rahisi sana giza kukufunika, ni rahisi sana kujitenga na Mungu. Usikubali hicho kitu, mtu wa Mungu. Lakini kitu cha tatu, usimfuate Roho Mtakatifu kwa mbali, kwa kuepuka kujitoa. Watu wengi kwenye maisha hapa duniani huwa tunajikuta Roho Mtakatifu tunamfuata kwa mbali mbali, huwa tunaogopa kutoa maisha yetu kwa ajili ya Yesu. Tupo tayari kuishi mguu nje mguu ndani. Mambo yanapokuwa sawa upo kwa Yesu. Mambo yanapoanza kubadilika unakimbia kwa mganga. Mambo yanapokuwa sawa unamkiri Kristo na kumwomba. Mambo yanapoanza kubadilika unaanza kumlaumu na kumlaani. Mambo yanapokuwa sawa unaishi kwa furaha na unamtangaza na utangaza ukuu wake. Mambo yanapoanza kubadilika unashangaa unamwambia kufuru ufe, kama mke wa Ayuba anamwambia kufuru ufe. Maisha yako nataka nikuulize, umejipanga kwa namna gani kumkiri Kristo na kuwa tayari kuishi maisha ya kumpendeza yeye bila kujali unapitia mangapi? Unakumbuka Petro? Petro alijionesha ni jasiri kwa Yesu kwamba atakuwa na yeye mpaka kufa, lakini baadaye alipokamatwa anaenda kunyongwa, Petro anapita kwa mbali kabisa. Muda mwingine pia akaja akawa tayari kufata kwa nyuma nyuma kwa mbali, na baadaye walivyomuuliza, hivi wewe ni miongoni mwa wanafunzi, akakataa. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Uwe tayari kuwa jasiri na kushinda hofu ya kuacha Kutoa maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo. Ukisoma Petro sura ya 26 mstari wa 58, anakuambia hivi kwamba na Petro akafuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Auone mwisho, sio kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya Yesu. Lakini pia akawaambiaje? Yesu akasema atakayenikana mbele ya watu na mimi nitamkana mbele ya Baba. Kwa hiyo lazima utafute maisha ya kuwa karibu zaidi na Roho Mtakatifu, kuwa zaidi na Yesu Kristo, ili maisha yako yapate uhakika. Lakini ukiwa mguu nje mguu ndani, ndugu yangu, unateswa, utanyanyaswa, utahangaishwa, na mwisho wa mwisho utaishi maisha bila matokeo yote hapa duniani. Kitu cha nne, epuka kufa ganzi kisa mambo ya kidunia yamekuvamia. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta mambo ya kidunia yana nguvu kuliko mambo ya kimungu. Mambo ya kidunia yanatuchukulia muda kuliko mambo ya kimungu. Ndio maana unashangaa pale Petro alikufa ganzi, ameenda kufuata Yesu angalie kitakachotokea, anajiunga na watu wa dunia, anaanza kuota moto, ndugu yangu. Lakini pia tunaangalia Ayubu. Shetani anamwambia Mungu, wewe unajua Ayubu, unaona ni mtumishi wako anakutumikia, lakini nataka umguse. Ukimuua mtoto inawezekana ataona kawaida, ukiwaua wafanyakazi ataona kawaida, lakini ukimgusa yeye ukampiga yeye, najua atakukana. Lakini uzuri Ayubu alikuwa ameshafikia ile hatua mbaya, lakini baadaye alikuja Mungu akamuokoa, lakini mke wake akawa amebadilika kabisa. Lakini pia nataka nikuoneshe kitabu cha Marko, mtu wa Mungu, Marko sura ya 14 mstari wa 54. Nataka nikuoneshe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako leo. Lazima utembee na upako na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umeumbika kuwa mtu mkuu na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Marko 14:54 anakuambia hivi, naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika bewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi anakota moto mwangani. Unaona, ameacha Yesu anateseka, ambaye alisema atajitoa, yupo anaoka moto, anakokota moto ili apate joto. Mambo ya kidunia yanaweza kubadilisha kabisa, uiache njia ya kumtumikia Mungu, uanze kuishi uhisi mambo ya kidunia ndo mazuri, lakini jua unatafuta kilio na kusaga meno. Lakini ukisoma Yohana 18:18 anakuambia hivi kwamba na wale watumwa wa watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa mkaa, maana ilikuwa baridi, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwapo pamoja nao anakota moto. Petro anaacha kabisa, ameacha ahadi aliyoiweka, yupo sasa hivi na masoja na maaskari wa Kirumi wakiwa wanapata ujoto kwenye mwili, na ameacha ile ahadi yake ya kusema, oh Yesu, nitakufa kwa ajili yako. Unaona, kwa hiyo kumbe mambo ya kidunia yaepuke haraka ili Mungu akutendee miujiza, ishara na maajabu. Lakini cha tano ni kutubu. Kutubu ndio ufunguo pekee wa kurejesha maisha yako yaliyopotea au maisha yaliyoshindwa kumtumikia Mungu. Inawezekana kuna wakati mambo yetu kwenye maisha yanaanza kuharibika. Inawezekana kuna wakati sisi tunajitenga mbali na Mungu. Maisha yanapobadilika, watu tunakuwa na mioyo ya simba, mioyo ya wanyama, tunakuta hatumwamini Mungu, tunaanza kuona Mungu kama yuko upande wetu. Lakini majaribu yapo, ni sehemu ya maisha. Unachotakiwa ni kutengeneza moyo wa nyama kwamba mimi napitia haya, lakini nauona mwanga kwenye maisha yangu, naona mbele yangu iking'ara, naiona mbingu ikichanua kwa ajili yangu, naona utukufu wa Mungu ukiwaka mbele yangu. Ukitengeneza hayo mazingira, nakupa uhakika hakuna chochote kinachoshindikana hapa duniani. Wewe si mtu wa kawaida, acha kujiona mtu wa kawaida. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, ni mara ngapi umeamua kuomba rehema kwa Mungu? Ni mara ngapi umekosa lakini ukaomba msamaha? Maisha bila toba, ndugu yangu, unakosea. Najua unakosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kutotimiza wajibu. Ni mara ngapi umejitoa kwa Yesu ukamwambia Yesu, nimekosea, nimekosa, nimekosa, naomba unisamehe.
Maisha yako bila kuomba rehema ni sawa umetengeneza njia isiyoelekea kwa Mungu. Maisha yako bila rehema ni sawa upo njia panda, umefumba macho na haujui upite njia gani itakayokupeleka uzimani. Lazima ifikie hatua ujue kwamba lazima uwe macho, usome majira, uelewe mambo yanayoenda hapa duniani na ujue unaelekea wapi. Usipojua, maisha ya baadaye yatakuwa ni kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.